Tandala ni sehemu ambayo haitakiwi iwe na shida ya maji hata kidogo. Kwa hapa Tandala natakiwa tuwe tuna maji 100% tu, wala sio sijui 80 au 90, sababu vyanzo vipo. Sasa bahati nzuri ninayo furaha kwamba tumepata milioni 200 na tumeshaileta hiyo milioni 200, tumeshaileta tayari iko mkoani. Mkoa wa Njombe umeshapokea milioni 200 kwa ajili ya Tandala. Kwa hiyo tukajenge kile chanzo kipya cha maji kwa ajili ya Tandala. Na maeneo ya Singida, sijui maeneo ya Posta ya zamani, maeneo ya stendi mpya, stendi ya zamani huko Posta. Watu hapa Tandala mjini hapa hawatakiwa wakose maji. Kwa hivyo hadi sasa mfanye kwa haraka sababu hela tayari tumeshaleta milioni 200. Hiki chanzo ambacho umeenda kukijenga, mkijenge chanzo chenye ubora, kiwe na maji mengi. Masuala ya kusambaza maji muendelee nayo. Na ningefurahi kuona mnapeleka mpaka kwenye majumba ya watu, sio kujenga vile vioski. Vile vioski vijengwe sehemu ambazo watu wanashindwa kujiunganisha, lakini malengo mahususi yawe kuwaunganisha watu kwenye majumba yao, si ndio? Kwa fanyeni hivyo. Na masuala ya mita, mmesema mnataka mnunue mita 500. Tutawaletea mita 100 ya kuanzia mradi ukikamilika. Kamilisheni mradi tuwaletee mita 100.
Kwa sababu hapa kuna skimu iliyokamilika tayari na inataja kazi zilikuwa zimeshafanyika, lakini kwa sababu ya tunaomba mradi wa upanuzi wa skimu hii kutokana na chanzo kilichopo, maji yamepungua sana, hasa wakati wa kiangazi kunakuwa kuna shida kubwa. Ili waweze kukusanya fedha vizuri kuendesha mradi huu, tunategemea tununue dira za maji zipatazo 500 ambazo tunaamini tukifunga hizo dira tutakusanya vizuri na mradi unaweza kuendeshwa vizuri kuepukana na changamoto za miradi kufa kila wakati ili mradi uweze kujiendesha.
Nilikuwa naomba tujikite sana kwenye kuangalia namna ya vyanzo vya maji, kwa sababu mradi wa kwanza wa milioni 734 tulifanya matengenezo makubwa ya njia za maji, lakini maji tukakosa. Kwa hiyo hatuna maana sana, mimi ninavyoona, kama ni hiki chanzo kimoja, mimi nilikuwa naomba angalia wataalamu hapa tuongeze chanzo na kingine.
Tunapenda tushukuru kwa ajili ya siku ya leo kwamba tuko tumejumuika kwa ajili ya kupata pia taarifa za maji na kuangalia misaada mingine kwa ajili ya kutengeneza vyanzo vipya vya maji. Ni kweli tuna chanzo kikubwa kabisa ambacho tulitengenezewa na serikali miaka kama miwili hivi imepita. Kile chanzo serikali ilituambia imetupa milioni 700, na ni kweli ilitengenezwa mitaro mirefu ilikava karibu kijiji chote, na waliweka mabomba makubwa mazuri kabisa ya maji. Wenyewe wananchi tulikuwa tunaona na kushuhudia, na tenki kubwa kabisa lilijengwa kule juu kunaitwa Uchewa. Lakini maji ikifika hasa kiangazi, mwezi wa 8, wa 9, wa 10, maji yanakuwa ya shida. Na hata hivi tunavyoongea hauwezi ukamsikia mtu wa Tandala amepata maji tangu Jumatatu mpaka Jumamosi au mpaka Jumatatu. Ni kitu ambacho hatujawahi kukitokea. Tunapata maji ya mgao.
Ujio wa huyu katibu wetu Wizara ya Maji, hili tatizo kama mwenyekiti wa kijiji cha Tandala, kama ahadi hizi alizotuahidi hapa Tandala zitakwenda hivyo pamoja na wilaya, kufika mwezi wa 4 amesema hataki maji ya mgao. Mimi nadhani tatizo letu Tandala litakuwa limepungua, tena litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa, hatutapata tena maji ya mgao, maana milioni 200 alizotuahidi na kwamba tayari zimeshasainiwa na zipo mkoani, ni kuchangamka watu wa RUWASA waweze kutusaidia mwezi wa 4 tusiwe na maji ya mgao. Mimi naomba yakitokea maendeleo, kumetokea kitu chochote, hebu tuunge mkono kwa serikali yetu.